Na ukilinganisha alivyotoka Dodoma na alivyofika hapo Nairobi, unaweza ukazungumziaje kwa mujibu wa madaktari wanavyoeleza?
Kwa kweli tunashukuru tu kwa kazi kubwa inayofanywa na madaktari 24 kwa kila siku endaye Mungu, sababu anapigiwa usiku, anapigiwa mchana, kwa sababu mheshimiwa aliumia sana, aliumia sana kwa kweli, yani aliumia sana, na kwa maana hiyo imefanyika juhudi kubwa sana kuanzia Dodoma, lakini baada ya kufika Nairobi ameendelea kupata matibabu mengi, kuingiza ya upasuaji wa njia mbalimbali, kwa sababu majeraha ni mengi na ni makubwa. Lakini kwa kweli afya imeimarika, afya imeimarika kwa msingi kwamba ukiangalia kwa macho ya kawaida watu bado ni hali ni ile ile, lakini kwa vipimo vya kitabibu wanasema kwamba yuko kwa sasa hivi, lakini bado wanaendelea kumfanyia utaratibu mbalimbali wa kimatibabu. Jana alikuwa theater kwa masaa zaidi ya 7, leo yuko bado kwenye mitambo, na leo kesho tena anaingizwa tena theater. Bado kwa kweli kuna mambo mengi anastahili kufanya, lakini tunamshukuru Mungu kwamba afya imeimarika. Na nikisema afya imeimarika ni kwamba hali yake, ile hali ya hatari ya kutishia uhai wake inaanza kupotea, inaanza kupotea. Matumaini kwamba mheshimiwa wetu ataweza kuvuka jaribio hili kwa miujiza Mwenyezi Mungu inaanza kuonekana. Naam.
Asante sana Mheshimiwa Mbowe, tunashukuru kwa taarifa hizo ambazo zinaleta matumaini. Nikutakie jioni njema.
Naam, lakini labda ningependa kuomba jambo moja la ziada tafadhali.
Ndio.
Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania mbalimbali ambao kwa njia moja au nyingine wameendelea kumwombea Mheshimiwa Lissu. Tunaomba wote waendelee kumwombea bila kujali imani mtu katika misingi yake ya kidini au kiitikadi. Tunaomba wote wenye mapenzi mema na nchi yetu, wenye mapenzi mema na Mheshimiwa Lissu na mwenye mapenzi mema waendelee kumwombea ili aweze kuvuka jaribio hili ambalo kwa kweli ni kubwa. Hilo la kwanza. La pili, tunawashukuru wale wote ambao kwa nyakati tofauti wameendelea kutoa michango yao kusaidia katika shughuli nzima ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu.
Mheshimiwa Mbowe, tunashukuru sana kwa taarifa hizo.
Naam.
Tunashukuru sana kwa taarifa na tutazidi kumwombea. Wananchi watazidi kumwombea.
Haya, asante mama.
Asante sana. Naam, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe huyo akizungumza kutoka jijini Nairobi kuelezea hali halisi ya mbunge Tundu Lissu. Na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya mkutano na mkuu wa jeshi la polisi wastaafu na makamishna wastaafu, lengo likiwa ni kuchota ujuzi pamoja na kubadilishana uzoefu na kwa mbinu mbalimbali za kupambana na uhalifu, huku wastaafu hao wakiona changamoto kubwa iliyopo kwa jeshi hilo ni wanasiasa. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika eneo la Police Message Officer jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro amekutana na wakuu wa jeshi la polisi wastaafu lakini pia makamishna wastaafu, na lengo ni kubadilishana uzoefu katika mbinu mbalimbali za kupambana na uhalifu.
Changamoto ya kwanza, namna ya kudili na wanasiasa, sio ya kwanza. Wanasiasa kudili nao ni kazi sana, lakini nafikiri tutaenda katika mikakati tuliyoweka.
Sisi tuliokuwa watumishi wa jeshi la polisi na ambao tuko nje ya jeshi la polisi sasa hivi ni sehemu ya kioo cha jeshi la polisi. Kwa hiyo yale tunayoyasikia, tunayoyaona au tunayokutana nayo ni vizuri tuwe tunawafikishia wenzetu ili waweze kurekebisha utendaji wao uweze kukidhi matakwa na mahitajio ya jamii.